Achievement zake kama kiongozi wa Waluhya amefanya ni the performance, the achievements.
Amefanya nini? Okay, umeuliza swali mzuri. One of the resources ambayo nchi wanga inagawanya ni human resource kwa national government. Human resource kwa national government. Nini Mudavadi wakati alikuwa hajawa prime CS. That is, I'm talking about previous government. Tulikuwa na one CS ambaye alikuwa anakaa kwa cabinet ambaye alikuwa ni Eugene Wamalwa by like nini last administration. With the influence ya Musalia Mudavadi wakati wameform hii government, tuko na CS watatu wanga wanakaa kwa cabinet. Is it an improvement ama sio an improvement? Number two,
Influence ya Mudavadi, influence ya Mudavadi, usidanganye bana.
na yes, ni influence ya Mudavadi. Kwani wewe unafikiria ni influence ya nani?
Danganya watu, danganya.
Number two, tunaingia number two bwana, wacha kunini, wacha kupinga ile kitu inaonekana peupe.
Sasa unataka kutuambia, unataka tuamini kwamba
Number two, tuingie number two.
Wacha tuongelea, turudi kwa mjadala. Mute.
kudanganya,
We mute. We mute.
Mudavadi
unatudanganya,
Hapana, hapana.
alipoingia, sikiza, Mudavadi alipo, mmesema niwaambie zile vitu Mudavadi amefanya ndiposa
Odongo. Odongo, Odongo mute. Odongo mute tafadhali. Odongo order. Order. Odongo mute, hakuna agenda.
unatudanganya bana,
tuunge mkono. Sasa baada nikianza unaanza nini?
Mute. Odongo. Hapana.
Wacha nikuelezee zile vitu Mudavadi amefanya
Odongo, Odongo.
unatudanganya,
ndiposa
Odongo, Odongo, Odongo mute.
unatudanganya. Acha kutudanganya,
Odongo mute tafadhali. Odongo
sio
kutudanganya,
mute tafadhali.
kukudanganya. Kama hujanipatia time nikueleze, utajuaje mimi nakudanganya na hata sijasema?
Odongo mute mic. Odongo, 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 Odongo mute mic tafadhali. Mute mic tafadhali. Enda danganya labda watoto wako kwa nyumba tafadhali. Mute mic tupee mtu mwingine.
Acha kutudanganya bana. Mimi Nyongesa, mimi ni mgeni hapa kwako, lakini Odongo anatudanganya
Aya, ndugu yangu chukua mic. Chukua mic uongee. Tunaongelea siasa ya Malava, ubunge.
bana. Mimi naitwa Mr. Ireri bana, na nitaongea tu kidogo, hata kama mimi si mwananchi wa Uliani, but I'm a Kenyan.
Sasa ongea ndugu yangu.
I know politics a bit.
Yes.
Advice yangu kwa Malava kwetu pia kuna by elections zinaendelea, but nataka kufikiria kama Mkenya wa kawaida na kulingana na siasa ya Kenya vile inakuanga bila kuegemea kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, lakini naiangalia siasa kama vile inaendeleanga in the country Kenya. Siasa iko na umaarufu kupitia imesetiwa Kenya kwamba siasa iko na maeneo na siasa ina influence ya siasa Kenya inalingana ni nani mwenye anawaelekeza mahali muko na area ya kwenyu, mwenye mnaona atawawezesha nyinyi kama wananchi wa hiyo area kuendelea mbele. Na mtizamo wa wanasiasa unaendelea ukibadilika siku kwa siku, hasa si wa wanasiasa, wa wananchi wapiga kura ndio tunaangalia zaidi. Ni sababu hii wananchi wamekuwa nchi imesetiwa na njia moja ya kwamba ni ulete wananchi chini ndio uweze kuwatawala. Hiyo ndiyo siasa yenye tumewekewa sisi kama wananchi na viongozi. Sitaki niongee kwa ubaya, lakini Western mahali yote Kenya, viongozi wenye tuliweka pale juu kutoka mwanzo walionyeshwa na serikali ya kitambo. Kwanza lazima watu wako waonyeshe hawana maana, ndio ikifika wakati wa siasa uweze kuwa control, just because hao wananchi hawana kitu ya kwanza, hawana resources na hawana information. Ndio maana ikifika wakati wa siasa wanatuletea pesa kidogo, 200, 500, 1,000, 100. Lazima kwanza watufanye maskini, ndio ikifika ya wakati yetu kuwasikiza, tuwasikize bila kufikiria. Ni sababu kitu ya kwanza tumesukumwa na umaskini. Kwa hivyo hatuna budi ila kuwasikiza na ile kidogo wataleta, na walishajua hiyo strategy ndio watatumia kukandamiza wananchi. Hiyo naongelelea kona zote vile Kenya imesetiwa siasa. You first make people poor so that you manage them, na hiyo ndiyo siasa inaendelea Kenya. Lakini nashukuru Mungu kwamba wananchi tunaamuka saa hii. Hata unifanya maskini, next time I have to make a wise decision. Mi naomba watu ya Malava, kulingana na mwelekeo wangu, mimi nataka sisemi ni nani, lakini najua wale wanasimama, lakini mimi ningetaka kuwahimiza kitu moja. Mimi nikiulizwa, nimesikizanga siasa ya Western vizuri, lakini mtu mwenye aongei mambo ya kubenefit yeye na anaongea hali ya mwananchi mwenye ako nyuma pale Malava, mimi ningeomba muombe kiongozi mwenye mnakuja kuchagua saa hii, ombeni consult mtu anaitwa Natembeya, atawaelekeza hatima yetu ni tupate kiongozi.
Boss, naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize,
Odongo, Odongo tafadhali, Odongo waje, huyu jamaa anaongea vizuri tafadhali. Tulia ndugu yangu.
Nadhani swali linaruhusiwa kuulizwa.
Wewe hauna agenda bwana Odongo, hauna agenda.
ngoja nikuelekeze.
Si
Au Odongo, Odongo tulia.
sina agenda, ni swali niko nayo.
Odongo hapana, umeshindwa kujibu maswali unasema
Odongo, utaniuliza, utaniuliza.
umeshindwa kusema ati alileta Musalia Mudavadi, alileta Eugene Wamalwa ndio achievement. Hiyo mute, hauna agenda. Ndugu yangu endelea.
Ndio najaribu kuelekeza Wakenya, mimi kama Mkenya wa Wakenya wengine tumepita siasa ile kwamba tumetumika na viongozi kwamba sababu walijua siri, na mwanafunzi yoyote mwenye alianza siasa wakati wa Moi, sababu hao ndio wale wanasiasa tumekuwa tukiweka kwa viti, kuanzia president mwenye tuko na yeye kwa leo, ni sababu alifunzwa na Moi.
Wacha Odongo aulize swali. Odongo uliza swali bwana.
Ndio uweze kumanufa kwa siasa ya Kenya, lazima utumie wananchi vibaya.
We Cosmas, huyu jamaa iko nje ya topic bwana.
Ndio wakati wa siasa ukifika, ndio wakati wa siasa ukifika uweze kuchukua hiyo nafasi ya kuwakandamiza, ni sababu hawana uwezo. So mimi naomba kitu moja, wanasiasa wenye wako na akili ya kufikiria mwananchi. Mimi nikisikiza kwa Uluya, nimekuwa kwa Uluyani, kumekuwa na akina Mudavadi, kumekuwa na akina Wetangula, hao watu wote, hiyo fraternity ya akina Atwoli kama viongozi, lakini mimi nikitafakari mtu mwenye anaongea kuhusu Muluya mwenye ako kwa ground, hata kama amujui, mwenye anaweza elekeza mahali mtu wa chini anaweza. Mimi naongelea mambo yanatembea, simusapoti sababu ako opposition ama sababu ako wapi, lakini ningeomba muombe yani mconsult yeye mnapochagua kiongozi Malava, mchukue idea yake, sababu yeye ako na idea ya mwananchi. Mwananchi akubali kwamba kama George Natembeya vile anasema, sisi kama Waluya tujue kwamba tuko na umaskini. Kiongozi mwenye tunakuja kuchagua akuwe anapigana na shida yetu kama Waluya, sisi wenye tushajikubali kwamba tuko na umaskini ndani yetu, kwetu mahali tumetoka tuko na shida yenye inafaa intervention. Bila kuelewa hiyo, tutachagua tu hawa viongozi mwenye unasikia ameletwa na kiongozi, kiongozi ambayo ni jina, si matendo.
Hiyo umaskini inaletwa na nini?
Kwa hivyo mimi nikiulizwa, chagueni kiongozi mwenye mtaelekezwa na mtu mwenye mnasikia hako na nia njema kwa wananchi, si sababu ya binafsi, si sababu ya kiongozi sijui ametoka region gani, lakini mwenye unasikia hako na nia njema kwa watu wa Malava, unaweza endelea.
We tuko na swali bwana. Tunaweza uliza swali? Tuko na swali kwa huyu jamaa.
Kuna shida gani inaleta ufukara, inaleta poverty?
Tuko na swali kwa huyu jamaa. Acha niulize swali.
Order, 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 order.
Tuko na swali bro bwana. Order order gani?
Wewe order, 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 order. Pako pewe mic bana.
Cosmas, Cosmas, uliza swali.
Tunaongelea maneno ya UDA, kuna Malala, alafu kuna Natembeya. Watu ni watatu. Wewe unaona nani anaweza chukua hii kiti?
Very good.
Agenda ni hiyo.
Ne, hiyo agenda iko smart na huyu jamaa wako iko out of the topic. Tulikuwa tunataka kumuuliza maswali lakini ni sawa. Alafu by the way, UDA walikuwa naenda by election ya Malava. Sijui kama ile kitu nimeona ni ukweli, sijui kama ni uongo, sijui nani amechaguliwa. Wameenda by election kwanza, Cosmas.
Wame
Amefanya nomination, ilikuwa ni nomination, wamechagua nini? Huyo city MCA ameteuliwa kupeperusha bendera ile.
Okay. Okay. So ule kijana tulimoja hapa juzi ameangushwa, si ndio? Ule mtoto wa former MP hapo, si ndio?
Yeah.
Ah, unajua Western chama ni nini? Western uongoza ikuangi ya kifamilia.
We bwana we Odongo, Odongo tafadhali.
Unaongeza unaongoza una nini?
Odongo tafadhali. Odongo tafadhali. Mimi nimechoka na wewe nitakuheshimu.
Tunaweka tu.
Hapana, wacha jamani nafasi ya huyu jamaa tafadhali. Odongo mute mic tafadhali. Wacha tupishe jamaa ongee.
Sasa ameuliza swali sasa tunamjibu. Kwani si nini?
Hapana, amemaliza mute.
Umemjibu tafadhali. Odongo, tupate masharti tafadhali. Odongo, mute mic. Thank you.
Aya, asante sana, asante sana Cosmas, asante sana Cosmas.
Haya, Jaluo, chukua mic.
Kama wameshachaguliana sasa, pale race itakuwa government iko pale, opposition iko pale, na wengine pia najua watasimama. Unajua huwezi kosa independent pia watasimamisha mtu wao. So kitu iko pale, tutaangalia upande wa opposition na jani bado hawajaelewana ni nani anasimama. DCP wanasimamisha mtu wao kama sijakosea.
Wameelewana Panyako.
Oh, ule sasa
DCP wamesimamisha Etika huko
oh, so
DAP pia imesimamisha mtu anaitwa Panyako.
So DCP na DAP.
Hawajaelewana. DCP na nini na DAP wamesimamisha wote. Hakuna kuelewana kwa nini opposition. Wote wamesimamisha.
Sawa, that's good. Kwa wamesimamisha watu wao wote wawili, hiyo ni mzuri. So tunangoja hiyo election ikifika, serikali inatakikana ichukue hiyo kiti kwa njia zote, kwa kushinda na kwa kuiba. Bora tupate ushindi. Unajua ushindi inakuja na njia nyingi. Unaweza pata ushindi juu ya kushinda na juu ya kuiba, kwa sababu hiyo ndio election ya Kenya vile inaendelea, na hivyo ndio tunapiganga siasa. Alafu watu wakiongea Malaba, si mnaingiza vitu zingine, si siasa zingine, unafaa ongee juu ya Malaba, nini Malava. Kwa sababu gani? Area hii ni MP wanashindana pale, na pale tuko na hii chama ya jamaa Mount Kenya, Kingpin wa ukabila.
We Pini,
Yeah,
Pini,
sema.
Ukisema kuiba, unajua maana ya MP wewe? Mbona vile watu
Ini sidhani
We, siwache niongee, siwache niongee bwana, si nyinyi silikuwa nimenyamaza.
constituency wanavote. Unasemaje? Wewe unatoka
Anaongea vibaya, hajui shida tuko nayo ni sababu ya MP wewe.
huyu mzee, lakini sasa ukisema kuiba
Wacha niongee, mimi si mzee bwana, siwezi
Shida tuko nayo saa hii
kuiba na hao ni raia.
kuzaa.
Kenya ni sababu ya MP tuliwaweka kwa
Order,
We,
uongozi.
Unajua maana ya
Cosmas,
Ile shida tuko nayo saa hii
order, order, order,
Cosmas,
Kenya.
order, order,
Cosmas, Cosmas,
Pini, naweza
order, order, order,
nilinde bwana, nilinde.
una pini.
order, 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 order. Sikiza, fanyeni hivi. Ni jamaa wacha amalize. Hata mimi ameongea vibaya, lakini sijamjibu. Mimi ni mtu wa DCP.
Yes, yes, yeah.
Nimetulia, aongee. Chukua mic.
Ni,
Ile shida tuko nayo ni MP
Unajua
ah, we
tuliweka wabaya, ujue hivyo.
bana Cosmas,
tulizeni hizo nyege ya siasa.
Yes, ndugu yangu.
Cosmas,
Wacha nimalize tu.
Wacha amalize. Nakupea mic, wacha amalize tafadhali.
Cosmas, wacha tu Cosmas akakubola shindu shira.
Wacha amalize.
Hapana, lokola ni nini magazeti ndani? Eh, hapana, eh.
It's good uulize, sikia
Acha amalize ndugu,
Okay.
wewe, tulie kidogo.
acha amalize.
Cosmas, Cosmas, mtu mwenye atoki Western murebe lirabo lilala
Yes. Yes.
Hapana, sasa topic umeleta hapa, umeleta ya nini basi?
akijibu sawa.
Hii topic pelekea watu wa Western, toa hapa.
Si eti mtu mwenye atoki huko unampea aeleze kabisa akiongea vibaya.
Kwani una gani Western hapa TikTok hapa kuna Western? Wewe tuliza bwana.
Haya,
Hapana,
Tuliza.
asante sana ndugu yangu Jaluo, nimekupea dakika moja, maliza ndugu yangu.
Hapana, si dakika moja bwana, ongeza
hiyo
Haya, asante sana,
dakika mbili.
haiwezi kubaliwa.
nimeelewa.
Ongeza dakika mbili bwana.
Hiyo hapana.
Hizi ma empty debe wanapiga kelele.
Haya, chukua dakika 2 umalize. Nyinyi mnasema mtaipa.
Mm. Yes, hizi ma empty debe wanapiga kelele hapa.
Haya, sawa, nyamaza ndugu yangu, matusi hapana tafadhali.
Yes.
Sitaki matusi. Wewe kama unatukana ndugu yangu na mute.
Ya tutam hapa.
Tafadhali usitukane mtu.
Kitu lazima ujue, kitu lazima ujue siasa.
Usitukane mtu tafadhali.
Hii si mambo ya tutam.
Yes.
Wewe nimekuambia ndugu yangu, oda.
Cosmas, hii watu wamesema hii watu wanasupport tu damu wako na kiburi ya
Mimi nimesema hivi. Nimesema hivi.
Eh, wako na nini na wasumbua?
Yeah. Mimi nasema hivi, usitukane mtu hapa.
bure, hakuna
Toa pointi zako kama unataka kusema mtaiba, mtaiba iba, lakini usitukane watu ati mkebe kavu.
Sawa,
ati
Toa pointi yako
sikizeni.
wataiba, ati wataiba isipotosha wataiba.
kama mtaiba, tunangojea. Unafikiria Malava?
Shukisha yeye.
Sasa hiyo ni lugha gani?
Unambembeleza nini? Shukisha yeye.
Wewe
Wakati walikuwa na
Hiyo
unafikiria Malava,
Anatusikia,
lugha iko Kenya
Malava
shukisha yeye.
ndio wanapoteza wananchi hapa na malugha zenye haziko pia hapa.
ni kura ya urais, ni kura ya urais.
Shukisha yeye chini.
Bana, mmepotezanga wananchi, lakini raundi hii
Haya,
Nyinyi na nyinyi bwana, saa zingine mko na mnajua.
mnakuwa na kazi ngumu, mko na kazi ngumu sana ya kupoteza wananchi raundi
haya, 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 ndugu yangu, haya, wacha Jaluo mute kidogo, wacha niende kwa huyu jamaa yangu mwenye
Eh,
Bwana, Malava ni bedroom ya Musalia bwana.
ako ameweka unga huyu.
Hata sijui mnasumbukana nini. Malava ni bedroom ya Musalia.
wewe ni nani?
Left.
Wewe unajua nani?
Kwani
Msali unajua anatoka wapi?
Odongo, Odongo,
kwani marehemu alikuwa chama gani?
hii. Ya gani?
Odongo, Odongo, Odongo,
Marehemu alikuwa chama gani?
Ya gani?
Odongo, Odongo.
Yeah.
Nimekwambia wewe chuo, wewe jina yako hiyo Odongo inatoka Busia.
Ah, watu.
Tafadhali dili na mambo ya Busia.
Bedroom bedroom ya bedroom ya Musalia hiyo.
Mute, mute mic Odongo. Odongo, mute mic.
Na hakuna kura inaibiwa, tunashinda clean.
Odongo, mute mic.
Hakuna maneno ya kuiba kura hapo.
Odongo, Odongo, mute mic. Odongo, nitakuangusha chini. Odongo, nitakuangusha chini last na kukupa onyo. Nitakuangusha chini uende ulale wewe. Kama umekosa kulala kwa nyumba unasema ni mpetu ya Musalia, nitakuangusha uende kwa petu ya Musalia. Tafadhali. Hapa sitaki mchezo.
Cosmas, wacha niongee bwana.
Saa hii hata hakuna bedroom ya mtu saa hii.
Eh, ai,
Haya,
Saa hii ni wananchi
nini?
asante sana.
wameamka, hakuna bedroom ya mtu
Eh,
Wacha nipee jamaa yangu huyo.
saa hii. Ile sema
Ngoja kwanza we Jaluo, Jaluo, tulia kwanza na narudi narudi kwako, narudi kwako.
Areri, wacha niongee Cosmas kwa sababu Areri pia
Narudi kwako tafadhali. Narudi kwako tafadhali. To mute watu wa tap tap screen.
Tufikishe 10K. Mwenye ako na gift atumie Shahidi TV. Tuendelee na topic. Wacha nipe huyu jamaa mwenye ametunga umbwa hapa aongee kitu, alafu nirudi kwako. Chukua mic ndugu yangu, mtu kutoka Malaba. Mic ni yako. Mute. Naona umeenda. Aya, Chalo, chukua mic.
Asante sana. Politics ni kila mtu ako na opinion yake. Ikiwa ni opinion nzuri.
Otongo, mute mic tafadhali.
Huyo Tonga ameanza
Wewe sasa Shahidi TV, angusha huyu Otongo chini. Otongo anafikiria hapa kwa Kisumu.
Watu wa
Cosmas,
siasa mbaya, siasa mbaya.
Angusha Otongo huyu chini.
Cosmas, Cosmas, unajua wewe ndio unaongea, si ndio?
Yes. Yes.
Wewe ndio una plan. Inafaa uulize swali kulingana na venye mtu venye unamuona. Mtu anajiita Luo, muulize kulingana na hii by election ya Malava, opposition na government unaona aje? Si ati akwambie mambo ya Malava na yeye anatoka Kisumu.
Hapana, yeye ametuambia, ona.